Akasema hii nafanyaje? Yule baba ni mtu wa miaka kama 78, alikuwa analia sana. Sasa nimeokoka, naenda kanisani, mchungaji wangu alikuja hapa akasema hizo ni madhabahu, tukaomba hapa, lakini na usiku wake tena nikapitia hapo, nikamwambia hamjaomba kikanuni. Siku hiyo ndio tukaomba kikanuni. Baada ya kuomba kikanuni, ile shida ikamuondoka, na ile shida ilikuwa imemtesa mpaka mzaliwa wa kwanza ameokoka, akawa kwanza akapata ukichaa, ndio kakimbia kimbia kuokoka. Hajakaa sawa, akajikuta anarudi kunywa pombe. Anasema akilala anaota babu amemnywesha pombe, lazima aende akatafute pombe. Ile kiu ya pombe, kitovu hakijakata. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi sasa ya kuanza kukata vile vitovu, kukata ule muunganiko ambao Yesu anasema nilikukuta ukigaagaa kwa damu yako mwenyewe, kitovu chako hakikukata, ukuoshwa. Tulipotenga kitovu, wakawa wanasema jamani, huyo Mungu wako kwa nini hatukumjua mapema? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yawezekana umeunganishwa na wachawi, kilala tu huko makaburini, kilala tu huko baharini, majini hapa. Kuna watu ukilala usiku unaota unaogelea na wazungu, si wahindi, unatumikishwa. Misingi asili. Biblia inasema hukuoshwa, hukusafishwa. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Okay, naomba leo tutaomba tu, ila kwa mtu ambaye unajua ile tatizo lipo, unitafute nikusaidie. Huwezi kukaa kanisani na matatizo ya kudumu. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kukaa na mapepo ya kila siku. Sio fahari kila siku uanguke pepo au kifungo hicho kirudie, au ugonjwa huo huo ambao unaombewa kila siku. Lazima ushughulikiwe kwenye misingi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikiongeza zaidi hapo, nataka tuombe aina ya maombi hapa. Nikiongeza zaidi hapo, kuna misingi ya mahali au ya madhabahu uliyopokea. Andika hiyo. Kuna misingi ya madhabahu uliyopokea. Ile madhabahu uliyopokea, yule aliyekuzaa kiroho anaweza akaamua hatima yake, kwa sababu Paulo anasema naliuweka msingi na mwingine akaja akajenga juu yake. Kwa hiyo kuna aliyeweka msingi. Oh, ngoja nirudi mapana kidogo, utanielewa. Tunapopata watu kwenye huduma hizi kwenye kanisa, wanapokuja kuombewa, tunapata shida sana kumhudumia mtu aliyetoka kwenye misingi mingine fulani. Kwa mfano, amekuja mama mmoja na mume wake, alafu wakaniambia nimechelewa kujifungua, nimechelewa kujifungua, kwa hiyo nimekuja uniombee, nimeguswa tu hapa uniombee ili nikajifungue salama. Maana ameniambia nikiendelea watanifanyia operation, nitoke salama na mtoto. Wakati ninamwambia basi wewe utajifungua, na nikamwambia kesho unajifungua. Nimemuombea, unajua alichofanya? Akasema naomba hivi unauzaga mafuta? Nikamwambia hapana, mimi sina duka la mafuta hapa, ninao upako tu wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akasema lakini pia nimekuja na chumvi na maji. Alikuwa na maji ya Kilimanjaro makubwa na chumvi hapa. Unajua kuna saa utaitwa mchawi. Mimi nakwambia wewe, ukitaka kujua hizi pochi zimebeba mambo. Wengine wamebeba mawe, wamebeba miti huko. Sasa ngoja kidogo apigwe na tone imrushe.
Watu wanaweza wakashindwa kukusaidia kwenye tatizo, nasema mchawi amepigwa, amebeba vitu vingi, lakini Yesu hajabadilika jamani.
Amen.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Yesu hasaidiwi.
Amen.
Amwamini kama alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia nenda na hayo maji yako, nenda na hiyo chumvi yako, na mafuta hapa hamna, na usipojifungua ikatokea shida hata kwa mtoto, njoo niulize. Na uzuri nilimpa na nikamwambia na mtoto wako ataitwa na nikampa na jina.
Amen.
Akaenda akazaa yule mtoto wa kiume na akampa jina nililompa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nini kinachomsumbua? Misingi yake. Sasa angalia, kuna mtu ambaye hawezi sali kanisa hili kwa sababu hatutumii maji. Hawezi sali kanisa hili kwa sababu hatutumii mafuta. Hawezi sali kanisa hili kwa sababu hivyo, kwa sababu misingi yake anatamani mahali ambapo. Sasa huyo mtu maana yake asili ya kuzaliwa kwake kiroho kumeharibu. Ni wachache sana wanaweza wakabadilika. Wengi sana wakishapambia mahali wamezaa watoa ni kazi. Okay, sikia. Tuache hiyo. Turudi upande wa pili. Tuende upande wa pili. Unaenda kwenye madhabahu, maana madhabahu zinatofautiana. Zinatofautiana. Madhabahu nyingine unaweza kukuta amechimbia gogo la mtu. Gogo la mtu liko. Kwa hiyo wewe ukienda unafikiri unapata huduma, kumbe unasajiliwa na hujui. Lakini ndipo ulipo kuna madhabahu sihitaji jina, lakini pengine umesikia mambo yake. Ile madhabahu wanakuambia Yesu alishapitwa na wakati. Hiyo madhabahu. Juzi walikuwa na msiba kwa sababu kuna mtu alikuwa anamfahamu. Niliacha kwenda kwa ule msiba kwa ajili hiyo. Nikasubiri wamalize ibada zao, mimi nikaenda baadaye. Wao wanasema wakwao ni chanzo halisi, hatujui hiyo chanzo halisi, ila wanasema usimtaje Yesu kwao. Mtu akifa usiweke msalaba. Yawezekana na wewe ulienda unahitaji kukombolewa. Kila roho isiyomkiri Yesu kuwa ni Bwana, hiyo haitokani na Mungu.
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna namna fulani wanavaa mavazi yao. Niliona maandalizi ya huo msiba, nikawaangalia, na vimama vimeingia huko, na wanaume wenye akili timamu na ndevu wameingia huko. Hebu jipongeze wewe wa Yerusalemu, umebarikiwa. Na ukienda kule umebadilishwa na jina, si wa haki, si wa nani. Wewe kwenda pale ukauliza Mlai ukampata Mlai, hapana, jina limebadilishwa. Lakini Yesu hawamjui. Wasema alishapitwa na kitabu chake, kitabu kipya. Na kama hamjui, shetani ameunda kampeni. Umesikia kwa wahubiri fulani fulani waliopagawa wanasema haleluya, wanasema hivi, wanataka kuedit Biblia, yaani wanataka ni kitabu cha kueditiwa.
Amen.
Angalia sana asili yao, angalia sana mwanzo wao, hata wa kiroho. Kama ni mwanzo mbaya, haribu huo msingi, waanze upya, maana ukitembea na huo msingi utakudhuru. Amen, amen.
Amen. Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Wanataka kuedit Biblia, tunaenda wapi? Wanaedit Biblia, wanasema hiki ni kitabu cha zamani. Na mmesikia sasa hivi adui, unajua shetani, nikwambie,